We cannot have free and fair election with a person called Marjan, who is already renewed Smartmatic, amerenew kila kitu. Mbaitũ mwe wondo nasya. Kwoou, nyie naĩtye nĩngũkwata nyamũ mbya. Vati nzaĩkonĩ, yu vaa twoka kwaĩkwa. Toka nzaĩkonĩ, tiw'o? Yu vaa nĩ nzaĩkonĩ, nenda mũmbahakikisye nyie nĩkwate mũndũũme mbya. Inyw'ĩ mũkũmĩĩsya inthele. Ala makwasya mũkũmĩĩsya nzele kw'oko ĩũlũ. Twĩna ndugu huyu Riggy G haogopi. Ndio nikasema kule Nyandarua, I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamwombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuwang'oa. Not definitely, we are going. Your own, I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now, that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyo jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggy G alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamwimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action. Na hiyo sasa, hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him, because anainga sisi ni wajinga, sijui nini. We'll tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I say, first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Singapore wanaona hawa ni watu aina gani? But so this thing is a flop and is another attempt kusema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, Hustler. Na hiyo Hustler, mama mmoja Mkamba akakataa 14 billion ile ilikuwa inatengwa.